Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 3 nimekuja kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa sheria za serikali ya mitaa namba 7, namba 8 na namba 9 ya mwaka 1982 kama ilivyorejewa mwaka 1999 na mwaka 2000, serikali za mitaa huundwa, huendeshwa, husimamiwa, kuwajibika kwa wananchi wenyewe. Hivyo basi, serikali za mitaa zimeundwa kwa mantiki ya kuwawezesha wananchi kushiriki katika masuala ya siasa, uchumi, upatikanaji wa huduma na utawala katika maeneo yao na taifa kwa ujumla. Majukumu ya serikali za mitaa ikijumuisha kata na halmashauri za wilaya, manispaa, mikoa yanaangukia sehemu kuu nne ambazo ni uwezeshaji, kudumisha utulivu, amani na utawala bora, kudumisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii, miundombinu, kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kulinda mazingira kwa lengo la kuchangia katika maendeleo endelevu. Tangu kuanzishwa kwa kata ya Buyuni mwaka 2015, yaani takriban miaka 9 iliyopita, kumekuwa na mafanikio makubwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mafanikio haya ni matokeo ya ushirikishwaji jamii kwenye mitaa yote nane inayounda kata ya Buyuni katika kushiriki shughuli za kimaendeleo kwenye maeneo, jambo ambalo ni matakwa ya kisheria katika dhana nzima ya ukaguzi wa madaraka kwa umma. CCM oyee! Wenyeviti wa mashina ni wadau muhimu, kwani wao shina ni ngazi ya kwanza ya muundo wa serikali na kundi hili wawakilishi wa wananchi katika ngazi hiyo, ambao kwa hakika wao wanafahamu kwa undani changamoto nyingi zaidi ya mtu mwingine, kwani huko huko mashinani ndiko jamii ilipo. CCM oyee! Kwa sababu hiyo, ni muhimu wadau hawa kufahamishwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo serikali imetekeleza kwenye maeneo yao na mipango ya serikali katika kutatua changamoto ambazo kwa bahati mbaya sana hazijatatuliwa, ili wao kuwa washika kibendera wa kwanza kuelezea kwa ufasaha mema ambayo serikali ya CCM imefanya. Ni matarajio yangu kupitia wao na baada ya mkutano huu watasaidia kuweka mazingira mazuri ya ushindi wa kishindo wa CCM kwenye uchaguzi wa mitaa baadaye mwaka huu na kuelezea mwelekeo wa sera za CCM kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, madiwani hapo mwakani 2025. Kifungu cha 4a cha ibara ya 50 cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, ambapo halmashauri kuu ya CCM ya kata imepewa wajibu wa kupokea, kukagua na kujadili taarifa za utekelezaji wa ilani ya CCM na kutoa msukumo kuhusu kazi za mkutano mkuu wa kata navyo vyahusika katika muktadha huu. Naomba kutumia vifungu hivyo kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni Ilala kipindi cha Novemba 2021 hadi Februari 24 kama ifuatavyo.
Ndugu mwenyekiti, kata ya Buyuni ilizaliwa kutoka kata ya Majohe mwaka 2015 baada ya kuonekana umuhimu wa kata hiyo kugawanywa ili kusogeza karibu huduma kwa wananchi. Ni miongoni mwa kata 36 za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kata ya Buyuni iko umbali unaokadiriwa kuwa kilomita 28 kutoka mtaa wa Narung'ombe katikati ya jiji la Dar es Salaam. Idadi ya mitaa na mipaka. Kata ya Buyuni inaundwa na mitaa nane ambayo ni Buyuni, Zambara, Kigezi, Kigezi Chini, Nyeburu, Taliani na Mgeule Juu. Kata imegawanyika kijiografia kwenye mipaka kama ifuatavyo. Kaskazini tumepakana na kata ya Pugu, kusini tumepakana na kata ya Chanika, mashariki tumepakana na kata ya Songoro, magharibi tumepakana na misitu ya Kazimzumbwi Kisarawe. Idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, kata ya Buyuni ina kaya 22,356 zenye jumla ya watu 86,484, wanawake na wanaume kwa mchanganuo kama ifuatavyo: wanaume 40,519, wanawake 45,965, jumla 86,484. CCM oyee! Viongozi wa kuchaguliwa: Ndugu Athumani Maembe, diwani wa kata ya Buyuni, mwenyekiti wa WDC wa kata ya Buyuni. Ndugu Mohamed Shakuru, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buyuni. Ndugu Selemani Kiungo, mwenyekiti wa mtaa wa Kigezi. Ndugu Clementi Mshana, mwenyekiti wa Kigezi Chini. Ndugu Hamisi Gea, mwenyekiti wa mtaa Nyeburu. Ndugu Emilian Mshana, mwenyekiti wa Taliani. Ndugu Hemed Kabibijega, mwenyekiti wa Mgeule Juu. Ndugu John Mwatebela, mwenyekiti wa Mgeule. Ndugu huyu ni bibi Chiku Mwalutambi, mtaa wa Zambara. Ali wa Baguru, mwenyekiti wa baraza la kata ya Buyuni. CCM oyee!